Kwamba baada ya ndege ya Raila Odinga alimokuwa akisafiria Raila Odinga kupigwa kwa mawe, sasa kuna baadhi ya wabunge ambao wanakabiliwa na shutuma za kupanga shughuli nzima. Wao walijitokeza, mbunge Caleb Kositany wa Soy MP na Oscar Sudi Kapseret MP, wakasema sisi hatuna la kuficha, simu ndio hizo. Walienda kwa makachero wakasema kama mnataka sisi sasa tuwaambie vile hii ilipangwa, tunajua, na msituandame bure, msitutafute maneno, tutawaambia ukweli. Ukurasa wa 8 gazeti la The Standard. Hayo ni kuhusiana na ghasia za uchaguzi. Tunasema ghasia hazifai, wacha watu watofautiane kwa sera, wacha watu watofautiane kwa manifesto, lakini sio kwa mawe na ngumi na kadhalika. Haijalishi kama ni eneo lako wale wanagombea MCA, ubunge, useneta, women rep, kila mtu aheshimiwe kisiasa. Isiwe tutaangalia wagombeaji wa urais kuanzia mashinani. Heshimu mwenzako hata kama ni kuwania UMCA, hiyo italeta furaha. Hilo ni gazeti la Standard. Ukurasa wa 3 gazeti la The Standard. KCSE marking starts today, CS Magoha confirms. Waziri wa elimu Profesa Magoha amesema usahihishaji wa KCSE unaanza rasmi hii leo, na amesema chini ya uangalifu mkubwa kuhakikisha shughuli nzima itaenda haraka tena kwa umakini. Ukurasa ni wa 3, Standard imeandika. Niende ukurasa wa 12 gazeti la The Standard. Taarifa ni zipi? Kunazo taarifa ambazo zitakushangaza. Kenya kupokea ndovu 13 kutoka Uingereza. Mara nyingi tunajua sisi ndio taifa la utalii, lakini inasemekana Kenya will receive 13 elephants from a zoo in Kent, the United Kingdom. Watasafirishwa vipi? Kwa ndege. Wanapelekwa wapi? Mwaluganje Community Wildlife Conservancy. Eti hawa ni ndovu wa kipekee, wanasafirishwa mpaka kwa ndege kuletwa Kenya. Ukurasa wa 12 gazeti la The Standard. Sio swali langu, ni swali linaulizwa na gazeti la Daily Nation. Wapi mafuta? Ndio gazeti linauliza. Ukurasa wa 2, 3, 4, 5. Mimi nauliza, waziri yuko wapi? PSCS wako wapi walio kwenye wizara hii? Manake mara ya kwanza walikuwa wanasema kuna mafuta ya kutosha, kuna mafuta, lakini ukiangalia ukweli usemwe there is a problem somewhere. Si Kakamega, si Nairobi, baadhi ya vituo. There is a problem and the government needs to explain this. Kama kuna mafuta basi siiwepo. Hatuwezi kuwa tunasema kuna mafuta na tunajua wale tunatumia magari, we can see it kwamba there is a problem. This is not a joke. Serikali, transport sector surely. Up to now waziri hajaongea, serikali haijaongea, msemaji wa serikali hajaongea. Ukurasa wa 2, 3 na 4, 5. Where is the fuel? Hili ni swali tunauliza liende mpaka Ikulu, mpaka kwa wizara husika. Ukweli mambo si mazuri. Ukurasa wa 4, 5 gazeti la Daily Nation. Gazeti hili ukurasa wa nyuma linazo taarifa kwamba ulisikia kwamba kuna watoto ambao hawakufanya KCPE. Sasa zile kaunti zinaongoza kwa watoto kutofanya KCPE ni Nairobi, Bungoma, Nakuru, Meru na Turkana. Inasemekana almost most of them 11,423 pupils who did not sit the national examination test despite registering. Yaani watoto walisajiliwa lakini hawakujitokeza kufanya mtihani. Walienda wapi? Imagine 11,423, hao ni wengi. So kaunti zile zinaongoza katika visa hivyo zimetajwa kwenye gazeti hili la Daily Nation. Wamemnukuu rais ukurasa wa nyuma akisema Raila attack could have burned the nation. Rais Uhuru Kenyatta akizungumzia kupigwa kwa mawe kwa ndege iliyokuwa ikimsafirisha Raila Odinga.